Leo ikiwa ni siku ya kwanza ambayo tunaanzisha hii Mazao na Afya Day hapa Kamakis. Kama kawaida huwa tunaanza na dance. Hii ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya hapa Kamakis branch, na kwa wale ambao pengine ni wageni, Kamakis branch iko hapa Eastern Bypass. Kutoka pale junction ya Thika Super Highway ni kama kilomita 1 hivi. Unateremuka, unapita Shell, unapita Shell ya pili, unakuja kwa huu mjengo unaitwa 222. Watu wanajua hapa kama Paleah. Na kama kawaida hawa ni mapartners wetu Mazao na Afya, sababu sisi hatuwezi kuwa kama sio hawa. Hawa ndio wanatupatia mbegu zile ambazo mnakuja mnanunua kwetu. Hawa ndio wanatupatia mandawa ambayo mnakuja mnanunua kwetu. Kwa hivyo tutaanza na dance, na ukienda kwa duka ununue bidhaa yao. Haya, twende sasa na DJ. Alafu mjitayarishe, ni wakati wa kutoa sadaka. Wa. Na tafadhali usitoe mashilingi. Hapa tutatoa noti. Kwa hivyo ninasema today we are launching the Kamakis branch Mazao na Afya. Na nimesema kutoka Thika Super Highway ni kama kilomita 1. Wa. Hey, hey. Kwa hivyo siku hii ya leo tunaanzisha ama we are launching Mazao Day ya hapa branch ya Kamakis. Na watu wengine wanaweza wakauliza, mbona tuko na branch hapa Kamakis ikiwa hapa ni mjini? Kwa nini tuko na branch ya Kamakis ikiwa hapa ni mjini na sio kule mashambani? Kwanza tungetaka kuambia kwamba kama vile mnajua, we are distribution company. Bidhaa zote za kilimo tukiwa hapa tuko nazo, iwe ni mbegu, iwe ni dawa. Ya pili, nani alisema ukiwa mjini huwezi ukawa mkulima? Nani alisema hivyo? La tatu, mbona wewe ambaye ni mkulima ambaye anaishi mjini unasafiri mbali sana ukipeleka bidhaa za kilimo badala ya kuwa unazipata hapa, unaenda moja kwa moja hadi nyumbani? Swali lingine ningetaka kuuliza pia, nani alisema tunapoenda kule mashambani ama ushago kutembelea wazazi wetu, nani alisema lazima wapelekee unga na sio bidhaa kama mbegu, umpelekee dawa? Nani alisema? Nani alisema? Kwa hivyo siku hizi tunataka kusema things are changing, narratives are changing. Tunapoendelea kuwa na mambo kama ya climate change, hata attitude change should also happen. Kwa hivyo kwa leo hii tutakuwa hapa na Mazao na Afya, na nimeshukuru sana sababu mnaona tunaanza na entertainment, iwe tuko hapa Kamakis, iwe tuko kule Mwea, iwe tuko wapi. Kwa hivyo leo hii karibuni sana wale ambao tuko pamoja. Tutakuwa na wataalamu kutoka kampuni mbalimbali. Tuliwaambia Mazao na Afya sisi we stock from about over 100 companies. Kwa hivyo ukifika Mazao na Afya umefika.
Kamakis, as you all know, it's an urban area. Tunataka sasa kama Mazao na Afya tunajali wakulima wote wenye wako kijijini, wenye wako mjini. Na hapa being mjini, hapa ni Nairobi, karibu Nairobi huku, we want to bring the urban feeling of farming and agriculture in the towns. Tuko na wataalam Agitech. Watakupatia mafunzo ambavyo utatransform varanda yako hapo nyuma kwa balcony ikuwe shamba.
Asante sana.
Yes.
Kwa hivyo kama vile tumeelezewa urban farming, hii ni ile ukulima ambayo tunaweza sema ni ya rahisi sana. Wataalamu watatuelezea, unaweza tumia gunia kupanda chakula chako ama ni vegetables, unaweza tumia mkebe, hata ile mtungi ambayo imeharibika, ni mambo kama hayo. Na pia unaweza utilize ile space ambayo unapanda maua pia ikawa ni shamba.
Sure.
So ningetaka Jeff atuelezee umuhimu wa kuwa na urban farming ama kulima tukiwa mijini, umuhimu ni gani?
Umuhimu ya kwanza, tunaangalia sana sana health yetu.
Health comes first. Na tuko na campaign kubwa sana ya health na public health na good practices, good agricultural practices, and especially in our urban settings and centers. Umuhimu ya kuwa na shamba lako ama mahali unatoa mboga safi ama kitchen garden.
Ama kitchen garden.
Umuhimu ya kwanza ni unakula ambacho wewe mwenyewe umekijua kutoka siku ya kwanza mpaka ambapo unaenda kuichuna. Haina madawa mbaya, haijashikwa na wadudu, haijashikwa na uchafu, maana iko nyumbani na wewe mwenyewe ndio unaipalilia. Kitu ya pili, ina save. Urban farming, if you utilize it well, you will save so much on unnecessary spending on greens ama vegetables. And that is ina kuboost pia economically. Hiyo pesa ya ulikuwa unanunua, unaenda sokoni unanunua mboga, unafanyia kazi ingine. Another benefit of urban farming. Tumezoea kwenda nyumbani tunanunua vitu kutoka nyumbani ama unapelekewa vitu kutoka nyumbani. Now we want to bring the aspect of even in town you can take home something. Sio tu uende nyumbani uchuniwe mboga ulete, ama huko kulimwa mahindi ndio ulete. Huko unaweza watolea mahindi mzuri hapa, mbegu mzuri zenye ziko certified, uwapelekee nyumbani walime. Wakilima wavune, watapeleka kisiagi, watapata unga. Kwa hivyo urban farming na setup ya upcountry zinashikana vizuri sana kwa kukuza pia na kuweka food security kwa nchi yetu.
Asante sana. Kwa hivyo wewe ambaye unanitazama kwa wakati huu, tukubaliane ama tumeelezewa kwamba wakati uko na kitchen garden, unakula kile chakula, unajua vile imemea tangu ikiwa mbegu hadi mahali imefikia. Unaelewa kama ni dawa ulitumia kile kiasi kilihitajika, kama lazima ulinyunyizia dawa.
Sure.
Yani you 100% sure unakula kitu ambacho ni safe kwa mwili yako. Jambo lingine ametelezea kwamba kuna ile kuhifadhi pesa, you save money. Si lazima uwe 100% mboga yako ama sukuma yako ama vegetables zile unatumia nyumbani at 100% unanunua sokoni. Unaweza kuwa unanunua only 20% wakati umechuna yako na inahitaji muda ichipuke tena. Lakini ile najua muhimu sana hapa, there is a lot of food contamination kutoka shambani kufika sokoni. Hebu tuelezee mambo ya hiyo contamination.
Contamination ni handling of food. The way you handle food ama venye unashika kile chakula means a lot. Na utapata ya kwamba, and especially in our urban setting, watu wengi wanapata shida ya contamination ya chakula yao kulingana na venye wana handle. One, transportation from the farm to the market. Hapa tumeshirikiana na makampuni wengi sana. Tuko na Isuzu pale. Isuzu wanatuuzia magari ambazo ziko na mpaka fridge pande ya nyuma. Ukichuna mboga yako pale nyumbani, unapeleka sokoni. Gari ikuwe safi na iko na fridge, one, inatunzwa, haitaharibika. Ya pili, hutahitaji watu wengi sana wa kushinda wakiichukua, kuipalilia, kuiondoa pande moja, kuipeleka pande ile ingine, sababu hiyo gari ni self-contained. Iko na baridi yenye unataka, iko na temperature enough ya kufikisha hiyo mboga sokoni. Another thing, hii mboga yenye iko na contamination ni mboga yenye unaenda kuchukua yenye haujui imelimwa wapi. Ukiwezekana vizuri, ukuwe uko na mboga yenye ambayo unajua wewe ndio umehandle, wewe ndio umevuna, wewe ndio umepalilia mpaka pale nyumbani, na wewe ndio umekula. You are at peace, hautakula kitu mbaya.
Okay, asante sana.
Yes.
So kile cha muhimu sana ni hiyo amesema you are at peace. Psychologically unakula kitu ambacho you are sure of.
Psychologically safi. Sure.
Lakini pia ni vizuri tukubaliane kwamba unapoenda sokoni wakati mwingine wakuta ile mboga unauziwa, iwe ni sukuma, iwe ni spinach, yale mazingira ambayo imetandikwa ndio uende ununue. Wakati mwingine unakuta kuna ile maji ya sewage inapitia karibu, pengine lile gari ambalo lilisafirisha hiyo mboga kutoka shambani kwenda mjini ama sokoni ni gari ambalo lilikuwa limebeba vitu vingine. Unaweza kuwa ukiwa kule ndani mashambani umekosa gari, likaja gari lolote, hilo ndio utaweka mzigo wako ndio ufike sokoni. Kwa hivyo tunaweza kwa wakati mwingi tunakula chakula ambacho kimeathirika kwa njia moja ama it is contaminated. Kwa hivyo asante sana.
Nimeshukuru sana. We as Mazao na Afya tunajali mkulima. Our main focus is the end user. That's our main focus.
And Mazao na Afya, we are delivering agricultural productivity wherever we are in Kenya. Today we are at Kamakis. Lakini mbona Kamakis? Si Kamakis peke yake. Mazao na Afya tuko kila mahali. Utatupata Mwea headquarters, utatupata hapa Kamakis kama distribution center, utatupata pale Bura, that is Tana River, utatupata Malindi kule South, North Coast, utatupata pia Loitoktok. Pia kwa mtandao tumeingia, tuko na Mtorori. Mtorori ni nini? Ni duka la mkulima pale mtandaoni. Ukipata app ya Mtorori unaweza download uitishe bidhaa zozote ambazo unataka mahali popote nchi hii ya Kenya ama mahali popote ulimwengu, na tutakufikishia salama salamini. Asante.
Asante sana, asante sana kutoka Mazao na Afya, tumejifunza mengi. Kwa hivyo tutaendelea, kisha tutampata mwingine atuelezee mambo ya urban farming, na hawa ni wale ambao wanahusika na kututayarishia mbegu.
Asante.
Karibu sana.